Majority leader ama nani ndio in charge of? Speaker amefika? Eh? Oh yeah, Speaker, how are you? Karibu sana. Sorry, majority Ali alikuwa ameniambia anasimamia. So karibu Speaker. What you will do, you will introduce, you can come to the stand here. You can introduce our MCAs, useme maneno, ukaribishe waheshimiwa, alafu tusonge hivyo DG amalize. Pigia makofi Mheshimiwa Speaker. Asante sana.
Asante sana waziri, nafikiri umesema ndege nataka kupeleka Nairobi, tunataka kupunguza hiyo muda. In the interest of time, waheshimiwa wale wako hapa, naomba msimame. Na ndaita waheshimiwa wawili hapa, Makapo ama Magava na Talam. Talam ako wapi? Watakuja hapa dakika moja tu. Wako hapa waziri, unaweza ona wako hapa, wengine wako hapa nje, all of them are here today. So I think ujumbe umefika. Mimi kabla ni allow ama Talam, kuna naweza wapatia waseme nani? Sawa, tembeza kutoka huko.
Okay, asante sana waziri. Kwa majina ni Mheshimiwa James Ongole Dungosi, nawakilisha wodi ya Ngoromo, Busia Town.
Omanyala Patrick nawakilisha Malaba North Ward, Teso North Sub County.
Mheshimiwa Kalbenz Michael Okonyo Mapale, MCA Bunyala West Ward.
Julian Wanyama, nominated MCA wa UDA.
Wamalwa Isaac, Angurai North, Teso North.
Beatrice Kanoti, Bwiri Ward, Samia.
Rose Samoit, Special Elect, Teso North.
CPA Mary Odongo, Special Elect. Irene Dua, Special Elect.
Mondi Concepta, Special Elect ODM Matayos.
Mheshimiwa Judy Onamu Ojaamong, Special Elect, Teso South. Honorable Beatrice Akinyi Opwapo, Special Elect, Chair Lady Single Mothers. Thank you.
Mheshimiwa Angie Wasike, Special Elect, Bunyala.
Stephen Oyango, MCA Bunyala South, Budalangi.
Dr. Rute Boniface, representing Amukura West, Teso Central, the youngest sub-county, and the only elected member of UDA in Busia County government. Simunipigie makofi tafadhali. Asante.
Asante CS. Mi naitwa Mheshimiwa Paul Odhiambo Okello, daktari MCA Amukura Central Ward. Iwapo nasikia waizi wanashikwa kikula nyasi ni mimi. Juzi Kakamega kuna watu waliibia mkuu wa magereza wakashikwa kila nyasi, ni kazi yangu hiyo. Asante sana.
Eseme Joseph, Angurai South, Teso North. Asante.
Alexander Yeko, MCA Marachi East Ward. Bwana Waziri, ile mzee alilia hapo with disability anatoka area yangu. Tafadhali mkumbuke.
Asante Mheshimiwa Dalmas Akilejo Njole, MCA Chakol North Ward, former police officer.
David Parapara Karani, Angurai East Ward, Teso North, the only Maendeleo Chap Chap in Busia County. Thank you.
Thank you, CS. Maureen Achieng Ochieng, Special Elect, MDG Butula.
Thank you. Honorable Monica Mungala, MDG Party Special Elect, the recently rigged minority leader.
Asante ACS, CS. Kwa majina ni Makabwa Johnston kutoka wodi ya Nangina. Asante.
Asante CS. Kwa majina Richard Okello, MCA wa Maenje, karibuni tu hapa.
Asante kwa majina, naitwa Mheshimiwa Shadrack Masinde, karibu Busia bwana CS, natoka Marachi Central. Asante.
Asante CS. Kwa majina Zakias Kubasu, MCA Marachi North, Butula.
Asante sana CS. Tony Onyango, Chief Whip Majority, Burumba Ward First huko hapa. Karibu sana. Tena urudi tena.
Asante CS. Mheshimiwa Harrison Nyongesa Jeti, nawakilisha watu wazuri wa Busiwa Ward. Asante.
Asante Bwana CS, naitwa Mheshimiwa Bonventure Makoha, MCA Bohayo Central Ward and also the leader of minority. Nimefurahi kuona rafiki yangu former Speaker Elgeyo Marakwet. Asante.
Thank you Bwana CS Cabinet Secretary. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Kamlis Ojambo Bada, mimi ndio Deputy Chief of Majority kutoka Samia Sub County. Na vile umeongea na sisi tumeona ni kazi ni mzuri sana, lakini mimi nitakuomba tu mkiwa hapa na Bwana Masengele, kijana wetu kutoka nyumbani, atusaidie mambo ya Samia Sub County. Iko na shida na nimeambia mzee nitaenda kwa ofisi yake mimi nimuone, na hii copy nitapatiana Bwana Masengele. Thank you.
Okay, asante sana our CS Kipchumba Onesimus Murkomen. Mimi naitwa Mheshimiwa Peter Talam, nawakilisha Buhayo West. Buhayo West ni hapa kwa hiyo kuanzia Weighbridge kwenda mpaka Mundika. So mbili tu sema. Hiyo ingine nataka ni kwa sababu labda CS hakuelewa mzuri mambo ya ID hapa Busia, na ninge hiyo. Unajua huko mahali tulitoka sisi wote na wewe, ule nyanya anaitwa koko, na koko ni koko ya kila mtu. Hapa tuko na, nafikiri hapa Kenya tunaongoza kwa kukuwa na nyanya wengi wala wana ID na wapati pesa ile ya wazee hapa Busia. Na unapata mtu kama wodi yangu iko na 95 years na mtoto yake ni 73, mtoto anapata pesa ya wazee na mama mwenyewe hapati kwa sababu hana ID. Hii issue kwa sababu uko na shamba, mzee bwana amefariki na huwezi urithi hiyo shamba kwa sababu huna ID, shamba inakuja inapotea. So hii bila umesema kwenda kusaini hiyo, tutaleta hii majina ya hii wazee wote, utangulia nayo. Ya pili na ni ya mwisho, hii prison umesikia iko yangu hapa na iko na dispensary yenye inatumikia wananchi wetu kwa karibu wananchi 6,000 wanapitia hapo, lakini ukivisit hiyo dispensary, na wewe ni waziri pia prison, tumeongea na DG ambaye ni waziri ya afya, tukitafuta njia ya kuleta hii maneno. Tungeomba utusaidie tujengewe hiyo dispensary kwa sababu inatumikia wananchi wetu, iwe at least health center status, ama kama ikishindikana, ikisambaratika, ruhusu DG apewe mahali hapo tushughulikia, lakini najua haiwezi kukushinda na kuelewa. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu awabariki.
Thank you. Waziri, tuko na waheshimiwa 54 katika hii assembly yetu ya Busia. 53 plus the speaker, so it makes a total of 55. Sisi tunatoka Border County. Border County iko na maneno yake. Kitu ya kwanza, our road from Busia to Kisumu is terrible. Waziri, at a cabinet level, waziri, at a cabinet level, Busia Kisumu road is terrible. I don't know what you're going to do. The number of accidents every day there, sijui tutafanya namna gani. Barabara hapa town kwenda mpaka Busia. It is lucky that today umekuja kama minister for interior security. Huko nyuma ulikuja kama minister for transport. I'm telling you, we normally have traffic from Busia border 10 kilometers to Bumala and the other side from Malaba to almost Kanduyi. That is a security risk. Imagine trailer ikichapwa tu mafuta trailer moja, sijui town itakuwa namna gani. Number two, Uganda is our biggest trading partner. Being a biggest trading partner inamaanisha biashara yetu kubwa na nchi za nje, nchi ya kwanza maana ni Uganda. The balance of trade is in favor of us. Sisi tunapeleka vitu zaidi kushinda vile zinakuja. But if you look at the nature of infrastructure, the money that we've put at the border, it is wanting. Lakini ikifika jioni, ikifika saizi jioni, hata hao jamaa kama umewapanga, Saa 1 utapata mtu hapa Busia, wote wameenda Uganda, wameenda kukunywa pombe. Bia ni shilingi 100, hapa Kenya ni shilingi 250 ama 300. The Ugandan government has intentionally decided to support business in Uganda. They are making sure that the beers and food in Uganda at the border, it is subsidized. So the balance of trade hapa kwa mpaka, it is in favor of Uganda. Kwa hivyo sisi hapa kwa mpaka, sijui mtatupanga namna gani tuweze kuelewana. Siku 2 iliyopita mwenzako Lee Kinyanjui na Francis Mwebesa, I believe, the Ugandan minister for trade, they signed a bilateral trade to allow free movement of goods within the border. Mambo imeharibika kule mpakani Tanzania. So we don't want to spoil our relationship with Uganda here. Tunataka viongozi, tunataka security arms. As much as we look into security issues, let's make sure that business flows freely within the border. Make sure that our Ugandan brothers also and us, we are living on the same page. Tukifanya hiyo, mambo itakuwa mzuri sana. Nimemalizia hapo. Nachukua hii nafasi kuita Wanjala, Raphael Wanjala, kuja ongea yako.
Asante. Waziri, karibu Busia. Naitwa Raphael Peter Sauti Wanjala, CBS MP Budalangi. Because of time, we already talked to you. The rest we can follow in Nairobi. Madam Coach.
All protocol observed. Actually, it is late, but village elders tunawaita huku Liguru, wanafanya kazi bila chiefs, hao hawawezi kuwa strong without them. We passed that they get salaries. I just want an answer. When are they starting to get the salaries? December iko karibu, waingize December kwa mpigo. Asante.
Asante CS kufika Busia leo. Mimi naitwa Joseph Oyula, MP wa Butula. Mingi tuliongea, kuja tu Butula, unakaribishwa. Yeah.
Thank you.
Your Excellency Deputy Governor, karibu.
Asante Mheshimiwa Wanjala. Mheshimiwa Waziri, Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na timu yote kutoka serikali kuu wakiwemo maafisa wako hapa, wenzangu kutoka serikali ya kaunti na kila mmoja, hamjambo. Waziri, niruhusu kwa dakika moja niwakujulishe maafisa wa county government ambao wako hapa. Ni wengi na sitawatambua mmoja mmoja. Naomba msimame tu, punge mkono kwa waziri ambaye ni mgeni wetu siku ya leo. Asanteni. Mheshimiwa Waziri, gavana wa kaunti hii alikuwa na wewe asubuhi akakupokea, akaja hapa akakupokea, lakini kwa sababu ako na safari ikabidi aondoke ili aweze kutimiza yale ambayo yanamdai huko. Waziri, I want to respond to two things. Mheshimiwa Waziri. Number one, the chiefs and assistant here expressed a desire to plant trees. And as a county government, tuko na miche zaidi ya 100,000 Butula, Samia na Teso North. They are available. If you want, talk to us, talk to our Department of Climate Change na utapata miche ambayo unahitaji. Jambo la pili, waziri, nataka kuwashukuru wa maafisa wako hawa wote ambao wametusaidia sana sana kwa mambo ya kuregister SHA, na sisi tunaelewa kwamba SHA itasaidia pakubwa sana kuhakikisha watu wetu wanapata matibabu na pia kuhakikisha kwamba wale wanapata shida kubwa ya kiafya hawatadhoofika sana na kuwa maskini kwa sababu ya afya. We have improved our registration by about 24% over the last few months. But now we have a problem, Waziri. We have a problem. We have FIF, we have SHA, many of our people are registered, we have improved healthcare in our facilities, but now our money is not coming. Disbursements are not coming. Reimbursements from SHA are not coming. This country needs to deal with that so that we improve healthcare going forward. Jambo lingine waziri, na ilitajwa, nataka kuweka mkazo tu, Over here, we have a long strip of border, all the way from Budalangi to the tip of Teso North. And along this border, if you go, kuna mahali pengi huwezi pata network ya Kenya. Yet I know kuna shirika la serikali inaitwa Universal Service Fund ambayo wao wa kutafuta faida kina Safaricom na wengine wakishindwa kuweka masts hapo, the Universal Service Fund, Waziri, through your office, please get us Universal Service Fund waje watusaidie kuweka mast, because then when the people need to call, when there's a security issue, they need to be able to call quickly. La tatu, mkazo IDs, Mheshimiwa Talama amesema, wengi wamesema, and again I want to thank your officers. DCC Teso South is leading. Sijui kama ako hapa DCC wako Mheshimiwa Waziri, this one tunashirikiana kabisa pamoja na MCA wa hapo hapa kuregister watu, kusaidia watu wetu wa kupata IDs, not just for SHA, but so that they can enjoy their rights as Kenyans. Because you are in a hurry, Waziri, I'll come to your office and discuss other things, and you acknowledge you are my friend. So we would have liked to host you, but because we know you're busy and you have things tomorrow, we wish you safe travel. Na karibu tena, ID, DIG, karibu. We're happy to have you all here with all your officers. Thank you very much. Asanteni sana. Tunawatakia mema.
Yaani mnataka kuenda tu haraka. Pigia makofi DG. Kama vile mnajua DG tulichaguliwa mara ya kwanza pamoja and he is my friend and I want to appreciate all the comments amesema and we will follow up. Ule mzee ule anaitwa Wesonga, ako somewhere. Okay. Haya, tutakusaidia kulingana na maombi yako. Na huyu Kalende ambaye anafanya kazi ofisi yangu, huyu Joe Kalende pia ni mtoto ya hapa na anafanya kazi in my office, atafuatilia kuhakikisha hiyo wakati ikifika huyo mzee amesaidika, si namna hiyo? Ndio pia wamsaidie yeye. On the issue of IDs, we follow up prisons dispensary na the other network and Busia Kisumu Road. I really understand the one for Busia Kisumu Road because we were also getting Africa Development Funding to see if we can do a bigger road to help you to go there. Kuliko niseme mambo mengi sana, na kabla hatujaondoka lazima msikie sauti ya kijana yenu, si ndio? Asemeko neno moja. So DIG Masengeli, semeko.
Thank you so much, sir Waziri.
Kijana yenu hapa tunataka tukujua anatoka location gani? Omorikwa, sema jina, hiyo nitakusimamia.
Asante waziri, mimi natoka Teso North Sub County. Hapa ni nyumbani, tunakaribisha. Najua ulitupa makataa ya siku 100 kusafisha hii area. Tumebakia na 85 days. I guarantee you next time you come to Busia, hii mambo ya pombe na mihadarati itakuwa imepungua significantly. Asante.
Pigia wewe makofi. Na wewe madam, sema kitu. Unajua ukiwa hapa nyumbani usiseme, "Oh, mkubwa alinifungia."
Asante sana waziri. Mimi naitwa Florence Amoit, natoka Teso North, nafanya kazi kwa State Department for Basic Education. Wananchi wa kutoka nyumbani, yale yote tumeambiwa, please let's stop it, kwa sababu hatutaendelea.
Hii kijana mnamjua yeye? Si unajua anafanya kazi ofisi yangu, nikiwa hapa hawezi ongea. Aya, sema sema.
Amjambo nyote, muri balamu? Ndababoreranga khwepange bwana, mucho khwepanga khandi aende khwepanga nikhucha nikhucha endio, simubona khuli mu broad base. Haya, khwendelee endio.
Kuna kitu alijaribu akaanguka, lakini akaangukia ofisi yangu. Bas, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana waziri kwa siku.